Muda kadhaa ni ile kwenda na uhakika kwenda kushindana na Simba ama kupishana na Simba. Singida ni timu kubwa by the way, ni timu ambayo inaweza kuzichallenge timu hizi mbili Simba, Yanga pengine na Azam, inawezekana, lakini kwenye masuala mazima ya matokeo bado Singida anapaswa kuwa na waheshimu hawa Simba pamoja na Yanga. Mfano Singida na Simba kama nilivyosema, matokeo yanakuwa kwa upande wa Simba, ila ukifunika scoreboard ukaangalia ndani ya dakika 90 namna ambavyo mchezo huwa unachezwa, si mchezo ambao unaweza kusema Singida analemewa sana ama Simba analemewa sana. Hapana, kuna nyakati Singida ana possess, kuna wakati Simba anauchukua mchezo. Kwa hiyo kwenye kucheza Singida huwa anaonyesha ushindani. Sasa ushindani anaoonyesha Singida ni kutaka kubishana na Simba hususan kwenye maeneo ambayo Singida yuko bora. Mfano moja kati ya eneo ambalo Simba huwa analitumia kumwadhibu Singida ni pale ambapo Singida anataka kudominate mchezo alafu na kushambulia zaidi. Yaani sifa ya kulinda ama sifa ya kumiliki mpira ama ya kujilinda zaidi ni kumiliki. Sasa wakati mwingine Singida huwa anatamani kumiliki mpira, lakini anapomiliki mpira namna gani ambavyo anaenda kumalizia labda shambulizi, ametengeneza build up kwenda mbele, analimalizaje tukio ambalo amelianzisha, ndio tofauti ulipo. Singida anaweza akamiliki mpira akatengeneza nafasi nyingi, lakini akashinda kuzitumia. Simba akatengeneza nafasi mbili kazitumia zote akapata na kupata mabao. Kwa hiyo tofauti wao uko hapo, ama shida ya Singida kwamba wanahisi kwamba wana power ya kupishana na Simba, kwamba utakuja nitakuja, utakuja nitakuja, bila kuangalia wapi ambapo Simba yuko bora. Mfano Simba na watengenezaji wazuri wa nafasi ambao wanaweza kutengeneza nafasi na wanaweza pia kufunga vile vile. Chama anaweza kutengeneza nafasi, Chama huyo huyo anaweza kufunga, Libasa anaweza kutengeneza nafasi, huyo huyo Libasa anaweza kufunga, wakina Anicet Oura, Maema wanaweza kutengeneza nafasi, wanaweza kufunga. Lakini kwa Singida anaweza akatengeneza nafasi, mfano Keyekeh akatengeneza nafasi lakini wenzie akashinda kuzitumia. Anaweza akatengeneza nafasi, tutolee mfano Pipino, wenzie akashinda kuzitumia. Yaani wana mafaita wengi Singida, lakini ufaita wao hauonekani kwenye final touch ya mwisho.
Asante sana pia Winifrida Abel, tuko pamoja. Nasema leo Simba anacheza na Singida Black Stars, timu ya Selemani Mwalimu kwa baadaye. Hiyo imekaaje hapo? Mbona kama sijakuelewa? Awali fundi mitambo alipewa onyo kali lakini bila shaka mambo yameshakuwa mazuri kabisa. Bado tunaendelea kutazama mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inawezekana hii hayo uliyoyazungumza ni kutokana na rekodi ya hapo nyuma ambayo imebeba moja kwa moja matokeo bora kuwa kwa upande wa Simba. Vipi kwa upande wa usajili ambao umefanyika kwa Singida, maingizo mapya, lakini pia mwalimu mpya na kwa upande wa Simba haiwezi ikaweka utofauti kwa mchezo wa leo?
Inaweza ikaweka utofauti ama isiweke. Kwa upande wa Singida na kocha ambaye kwa muda mchache ambao amekaa na timu Kimoto, kuna namna hivi anajaribu kuibadilisha Singida hata namna ya uchezaji, lakini wachezaji alionao ni wachezaji ambao wana uwezo wa kunyumbulika ama wana uwezo wa kubadilika kutokana na situation ama mazingira ambayo wanakutana nayo kwa mpinzani tofauti tofauti. Namna ambavyo Singida walicheza mchezo wa kwanza na namna ambavyo walicheza mchezo wa pili, kuna utofauti mkubwa sana ambao walionyesha, japo kwenye mchezo wa kwanza ambao waliucheza Singida kuna namna ambavyo walikuwa bora sana hususani kwenye final touch, sababu walishinda mabao matatu nafikiri, yes, walishinda kwa mabao matatu. Soa alifunga, Tegis pia alifunga na baadhi ya nyota wengine kwa upande wa Singida. Kwa hiyo kuna namna hivi mwalimu amejaribu kuifanya timu yake iwe inabadilika kutokana na mazingira na mpinzani ambaye wanakutana naye. Profile ya wachezaji ambao wamesajiliwa ni wachezaji ambao wana experience. Mfano Ladack Chasambi, mtizama alipotoka timu yenye pressure, yenye ushindani, japo hakupata game time ya kucheza mara kwa mara, lakini kuna kitu anaweza akakiongeza. Anaweza akabadilishana vitu kadhaa na wachezaji wenzie, kwa Sababu walitoka upande wa pili. Naelewa pia mbinu zitabadilika, mwalimu ni mpya wa Simba, lakini kuna vielementi fulani anaweza akawa anazungumza na wenzake kwamba kuna namna gani tunapaswa kuwa bora, mfano sehemu hii tunapaswa kuwa bora sehemu hii.
Hata Soa pia.
Hata Soa pia anajua kwamba Simba kuna maeneo wanakuwa bora ama silaha zao kubwa zinaanzia kwenye maeneo fulani. Kwa hiyo hilo pia linaweza likachagiza Singida kuweza kuonyesha game nzuri. Experienced player wapo. Emmanuel Keyekeh nafikiri sio mchezo wake wa kwanza dhidi ya Simba, amecheza michezo mingi. Eneo la kiungo kuna namna ambavyo wana viungo wa kazi kweli kweli. Sijajua kama atakuwa fiti, lakini bado hajawa fiti. Sijajua kama atapata nafasi ya kuanza Damaro, lakini kwa wale waliopo wanaweza kaonyesha ushindani. Mfano eneo la pembeni yupo bwana mdogo Yusuf ambaye mchezo wa kwanza nafikiri alihusika kwenye asilimia kubwa ya mabao ambayo alifunga Singida. Mechi ya juzi alihusika kwenye mabao mawili Yusuf bwana mdogo, lakini mechi ya juzi ya kucheza alitokea bench. Yeah, by the way alitokea bench, lakini pia mwendelezo wa Soa mechi mbili mabao mawili. Kwa hiyo kuna namna kwangu mimi Singida inaweza ikatuonyesha game tofauti na ile Singida ambayo tumezoea kwenye michezo kadhaa iliyopita.
Ndicho ambacho bila shaka kinatarajiwa kutokea katika uwanja wa Airtel Stadium uliopo mkoani Singida, baina ya Singida Black Stars. Tumegusia kwa upande wa rekodi, lakini pia na kile ambacho inawezekana kikatokea kwenye kile ambacho kimefanyika kwenye usajili kwa upande wa Singida pamoja na Simba Sports Club. Kwa sasa ni mwanzo wa ligi, mara nyingine huwa zinakutana walau hata katikati michezo maana yake imeishachezwa mingi. Kwa sasa nakwenda kukutana mapema zaidi, ambapo kila mmoja bado anazitafuta alama tatu muhimu. Advantage ya kuwa nyumbani kwa Singida unaweza ukaizungumzia kwa mlengo upi, lakini pia vipi kwa upande wa Simba ambayo wao unaweza ukasema kila wanapoenda wana watu?
Yeah, sahi. Mwanzoni mwa ligi ndio imeanza, by the way ni mchezo wa tatu umekutanisha timu mbili ambazo kila mmoja anahisa na nafasi ya kuokota alama tatu kwa mwenzie. Simba mechi mbili alama sita, Singida mechi mbili alama nne. Kuna na namna ambavyo timu zimeanza na kasi ya juu. Simba kasi yake ni ya juu zaidi kuliko ya Singida, lakini nani sasa naenda kumzidi mwenzie kwenye ndani ya pitch, mabenchi ya ufundi, lakini kwa performance ya wachezaji inawezekana ikawa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, lakini kwa Simba kuna namna wanapaswa kwenda bila haya matokeo ambayo tumeyagusia nyuma kwamba takwimu zinawabeba Simba. Wanapaswa wachezaji wasiende na mentality hiyo kwamba tumeshinda sisi tuna ubavu wa kushindana na Singida na kuokota alama tatu. Kwa nini? Kuna baadhi ya maeneo ambayo Simba bado kuna changamoto hapo nayo. Kwa bahati mbaya sana eneo la kiungo ndio shida inapoanzia, sababu ile back four ili iwe solid sana ama iwe imara sana, inabidi iwe na inapata msaada kutoka kwa kiungo wa chini, aidha kama atatumia double pivot, kwa maana viungo wawili wanabidi wawe imara sana kwa ajili ya kuilinda ile back four, kwa sababu kuna wakati mafullback wanapanda, kwa hiyo kuna mmoja kiungo atalazimika kushuka kidogo tengeneza back three ya kuibia ibia, alafu mwingine abaki kama spare man eneo la katikati. Kwa hiyo nikiangalia kwa haraka haraka, Kagoma hajaanza kwenye ubora wake ambao tumemzoea. Hata mechi ambazo Simba alicheza za nyuma unamwona akipata game time ya kucheza amalize dakika 90, kwa inawezekana yuko vizuri physically, lakini Ibrahim Jabari ambaye alikuwa anatizama kwamba anaweza akaenda kutibu shida ya eneo la kati la Simba, bado na yeye hatakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo Simba wanapaswa kuingia kwa tahadhari kubwa kwamba kuna baadhi ya nyota ambao walikuwa wanafanya vizuri, sasa hatutakuwa nao, tunafanyaje? By the way, Mligo alizungumza kwamba wachezaji kama wachezaji wanajua hilo kwamba nyota wanaokosekana ni nyota ambao walikuwa muhimu kwenye kikosi cha Simba. David Kameta Duchu, mchezaji ambaye alikuwa ana uzoefu na kwenye kikosi cha Simba Amecheza michezo mingi ya kiushindani, anakosekana. Shomari hatakuwepo kwa sababu ya injury ambayo aliipata. Anthony Mligo anaweza akatumika pengine, lakini una Nathaniel Chilambo, mazingira yale bado hajazoea sana kwa upande wa Simba, hata game time ya kucheza sio kubwa sana. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo Simba anapaswa waingie kwa cool down, kwamba yes, kuna maeneo ambayo tunapaswa tutulie. Tukitaka kupishana na Singida inawezekana shughuli ikawa nzito, lakini naamini kwamba timu zinakutana, tunasema biashara ni asubuhi, jioni ni mahesabu. Sasa kila timu inawaza kwa kuanza vizuri, kuchukua hata alama 15 za mechi tano za kwanza, ama kuhakikisha ile mzunguko wa kwanza walau wanachukua chukua alama nyingi, ili tukienda timu zikianza kujipata gari kuchanganya pale na nini, basi watakuwa wana alama nyingi kibindoni. Sasa wanakutana, ndio tutaenda kuona ushindani mzuri, lakini vyote kwa yote nafikiri kwa Simba, kwa maeneo ambayo nimeyataja, wanapaswa kuwa makini sana.
Tusubiri kile ambacho kitatokea Airtel mkoani Singida baina ya Singida Black Stars dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inawezekana kile ambacho tumegusia hapa kikaonekana kwa asilimia au kikaonekana kweli kulingana na kila eneo ambalo tumezungumzia. Vipi kwa upande wa Papy Kimoto au Steve Barker, nani ambaye atamtambia mwenzie? Ni jambo la kusubiri na kutazama. Winfield anasema Bravius, huwezi nielewa kwa sasa, lakini siku utakapomuona Selemani Mwalimu Singida usinioji. Hii ni mpya bana kuhusiana na Selemani Mwalimu, anasema ni wa Singida kwa siku zijazo. Mimi najua ni wa Singida kwa wakati uliopita. Sasa yeye ananiambia Sasa hiyo sijaijua Imekaaje na ipo namna gani.
Kwa wakati ujao. Bwana.
Nafikiri tuweke nukta namna hiyo kwenye mchezo wa Singida dhidi ya Simba, lakini pia kukumbushe kwamba mchezo huo utachezwa majira ya saa 12 na utakujia kupitia Tbr24 Media. Kwa hiyo mambo ni mazuri kwa namna hiyo, na sasa tutazame.